Tena mtazamaji, kumbuka unaweza kutupata kwenye mtandao ama ukurasa wetu wa Facebook, ni @KBCChannel1, Twitter @KBCchannel1 na kwangu ni @KhalidAbdullahi, na kumbuka tovuti yetu ni www.kbc.co.ke. Baadhi ya viongozi wa kaunti ya Narok wamehimiza serikali kuharakisha uwekezaji mipaka ya kijografia ya maeneo bunge mapya 70 yaliyopendekezwa kwenye ule mchakato wa BBI. Viongozi hao walisema shughuli hiyo yapasa kuongozwa na viongozi waliochaguliwa, viongozi wa kidini na wataalam wengine wa uzingativu maslahi ya jamii husika.
Baadhi ya viongozi katika kaunti ya Narok wanaitaka serikali kuharakisha uwekezaji mipaka na maeneo ya kijiografia ya maeneo bunge 70 mapya yaliyopendekezwa kwenye ule mchakato wa BBI. Viongozi hao wanasema maeneo bunge hayo yapasa kutambuliwa mapema na shughuli hiyo inapaswa kusimamiwa na viongozi waliochaguliwa, viongozi wa kidini na wataalam wengine ili kuzuia kuzuka uhasama wa aina yoyote.
This is something that must be done within the shortest time possible. And we've also decided that there must be consensus. And that's why we've involved church leaders, we have involved elected leaders, we have involved opinion shapers and all that. So we are okay. And I think we are getting, and I'd like to thank the government for that.
Haya mambo mawili ni lazima viongozi wakae kabisa na kuhakikisha kwamba hatutaumia na tumeweza kuidentify boundaries zetu na pia population, kwa sababu huduma ni kitu muhimu sana.
The area that we come up with will be able to be coordinated properly. We want to also check distances so that we don't find populations coming from very far to visit their sub-counties.
Na huko Juja, idadi ndogo ya wapiga kura walijitokeza kwenye mchujo wa chama cha Jubilee. Kulikuwa na madai ya kuwahonga wapiga kura na kuhangaisha maafisa wa baadhi ya wawaniaji uteuzi huo.